إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم سليا mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika siku yetu ya pili na ni siku yetu ya mwisho kwa mujibu wa darasa ya wiki, siku hii ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Jumamosi, tupo katika utangulizi wa darasa yetu ya fiqhi, kitabu Manhaj Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi ad-Din, kilichoandikwa na Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Na leo tutasoma tarjama ya mtunzi wa kitabu hiki kwa ufupi, kisha tutasoma au tutatoa maelezo kuhusu kitabu kwa ufupi, na baada ya hapo tutaingia ndani ya kitabu kwa kusoma utangulizi mpaka pale ambapo tutapokuwa tumeishia kwa mujibu wa ratiba yetu. Ni vizuri kabla ya kusoma kitabu chochote ukamfahamu mtunzi ni nani, na vile vile ukafahamu kitabu unachosoma ni kitabu gani. Ni vitu muhimu sana katika usomaji wa vitabu. Tukianzia na mtunzi wa kitabu hiki, kunia yake anaitwa Abu Abdullah na jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir ibn Hamad As-Saadi. Alizaliwa mwaka 1307 Hijiria. Kipiga hesabu 1307 Hijiria mpaka sasa mwaka 1443, ni zaidi ya miaka 100 tokea kuzaliwa kwake mpaka sasa. Amezaliwa huyu bwana, huyu mwanachuoni katika mji wa Unaiza, na mama yake alifariki akiwa na umri wa miaka 4. Alipofikisha miaka 4 mama yake akawa amefariki, na alipofikisha umri wa miaka 7 baba yake naye akafariki, kwa akawa ni yatima kwa upande wa baba na mama. Akalelewa na aliyekuwa mke wa baba yake, kisha baada ya hapo akalelewa na kaka yake ambaye anaitwa Hamad ibn Nasir bin Abdullah As-Saadi, na huyu kaka yake ndiye aliyemsimamia katika masomo yake na Kumpeleka katika halaka za ilmu, na hakutaka huyu ndugu yake ajishughulishe na jambo lolote tofauti na ilmu. Kwa ikawa yeye ndiye anayesimamia matumizi yake na mahitaji yake yote, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akawa ni afrad fi qaumi, ni mtu wa kipekee au ni fardun min qaumihi, ni mtu wa pekee katika jamaa zake. Sheikh As-Sa'di Allah mrehim alianza kufundisha akiwa na umri wa miaka 23. Ndo ameanza kukaa msikitini kuwasomesha watu darasa. Lakini kabla ya hapo alihifadhi Qur'an kabla ya kufikisha miaka 12. Kabla ya miaka 12 tayari alikuwa ameshahifadhi Qur'an. Kwa kuanzia hapo mwaka wa 13, 14 akaelekea ilmu, akasoma mpaka alipofikisha miaka 23, ikawa tayari yeye katika mji wake amepewa majlis ya ilmu akitoa faida katika jamii. Ukisoma historia za wanawachuoni wengi utakuta jambo la kwanza kabisa ambalo walifanya ihtimam nalo ni Qur'an. Ukisoma historia zote za wanawachuoni utakuta amehifadhi Qur'an akiwa na miaka 7, miaka 10, 12. Jambo la kwanza kabisa ambalo walilipatia kipaumbele ni hifdhul Qur'an. Na kuhifadhi Qur'an katika njia ya talabul ilmi. Ukisoma vitabu vya adabu talibul ilmi, adabu talibul ilmi kama vile Hilyatu talibil ilmi cha Sheikh Bakari Abu Zaid, ukisoma Ta'limul Muta'allim ya Az-Zarnuji, vile vile Tadhkiratu Sami'i wal Mutakallim fi Adabi al-Alim wal Muta'allim cha Sheikh mwanachuoni wa Kishafii, limetoka jina lake, Tadhkiratu Sami' wal Mutakallim cha al-Imam Ibn Jamaa, Tadhkiratu Sami' wal Mutakallim fi Adabi al-Alim wal Muta'allim cha al-Imam Ibn Jamaa al-Kinani. Hata vile vile Al-Jami'u li Akhlaq ar-Rawi wa Adabi as-Sami'i cha al-Khatib al-Baghdadi, na wengineo katika vitabu vilivyoandikwa katika swala zima la taratibu za kutafuta ilmu, utakuta jambo la mwanzo kabisa ambalo wanawachuoni wanalipendezesha ni mtu kuhifadhi Qur'an, kuihifadhi Qur'an kwanza, afu baada ya hapo aanze kuhifadhi mutuni ndogo ndogo za fani mbalimbali, ajifunze lugha ya Kiarabu, kuandika, aelekee hadithi ya Mtume, fiqh. Kwa ukiangalia historia ya salaf katika wanaochuoni utakuta kwamba miaka 7, miaka 8 amehifadhi Qur'an. Baada ya kuhifadhi Qur'an anaanza kuhifadhi mutuni. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana kisikia kwamba ana miaka 20, ana miaka 22, ana miaka 23 ameanza kufundisha, kwa sababu alianza kusoma mapema. Tofauti na sisi, watu wanaanza kusoma dini wakifeli form 4. Shafeli form 4, hana mwelekeo. Kwa hiyo mzazi ndio anamwambia sasa, nenda kwenye dini kidogo na ukajaribu na huko. Kwa hiyo kama vile inaonekana upande wa dini ni watu ambao hawana akili ndio wanakwenda kusoma dini, kwa sababu watu waliofeli darasa la 7, amefeli form 4 ndio wanakuja kusoma dini. Sasa unakuta mtu ana miaka 18 ndio anaingia kusoma dini. Sasa miaka 18 ukianza kusoma dini Na unataka uje kuwa shekhi baadaye, bila shaka safari ni ndefu. Kwa hiyo wale ambao ni wanafunzi wanasoma dini na usomaji wao wa dini wana malengo ya kuja kusimamia dini baadaye, katika vitu ambavyo wanatakiwa wafanye ihtimamu sana ni hifdhul Qur'an. Likishindikana hilo, basi angalau kuhifadhi hata nusu ya Qur'an. Limeshindikana lote, basi ihtimam kuwa nayo katika usomaji wa Qur'an. Tayib. Kwa hiyo Sheikh As-Saadi alipokuwa na umri wa miaka 23 alikaa akaanza kuwasomesha watu darasa mpaka mwisho umri wake. Amesoma kusana mashekhe zake, amesoma kwa wanaochuoni wa mji wake, hasa hasa katika mashekhe ambao amedumu nao kwa muda mrefu na akaathirika nao ni Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Huyu ni katika mashekhe zake wakubwa na amekaa naye kwa muda mrefu. Na vile vile Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz bin Mani' katika jumla ya mashekhe zake. Na vile vile Sheikh Saleh bin Uthman Al-Qadi na Ali ibn Muhammad As-Sinani pamoja na Ali bin Nasir Abu Wadi na wengineo katika mashekhe wa mji wake. Na wanafunzi wake ambao aliwasomesha, mmoja katika wanafunzi wake ambao ni mashuhuri ni Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, ni katika ashharu talamidhi Sheikh, na vile vile Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam mwenye Tawdih al-Ahkam. Hawa ni katika watu ambao ni mashuhuri katika wanafunzi wa Sheikh As-Saadi rahimahullah ta'ala. Sheikh As-Saadi katika uhai wake ameandika vitabu vingi, kwa sababu katika athari za wanaochuoni ni kusomesha, kusoma, kusomesha, kuandika. Ukisoma tarjama za wanaochuoni wote lazima wajulikane mashekhe zake kwamba yeye amesoma wapi, na lazima wajulikane wanafunzi wake kina nani. Utapokuwa umefahamu mashekhe zake na ukafahamu wanafunzi wake, utafahamu shekhe huyo ni nani. Lakini kama utakuwa kuna shekhe wamjua yeye ni shekhe, kama huko kwetu Tanzania kuna mashekhe wengi Tanzania tunao mashuhuri, lakini ukiangalia historia zao kwamba wamesoma wapi, huwezi kupata kabisa, huwezi kupata kujua kwamba amesoma wapi, Qur'ani amesoma wapi, lugha ya Kiarabu amesoma wapi, fiqh ya Kiislamu amesoma wapi, huwezi kupata. Lakini ni shekhe mkubwa na jamii inamsikiliza, yani akizungumza jambo wanasema shekhe amezungumza, lakini hana historia ya kusoma, kwa maana mashekhe zake hawajulikani. Lakini pia ukiangalia haya, kama huyu shekhe amesoma, wanafunzi wake ni kina nani, pia haijulikani. Hana mwanafunzi aliyemsomesha Qur'an, wala aliyemsomesha lugha ya Kiarabu, wala aliyemsomesha tauhid, wala aliyemsomesha fiqh, tarikh, sikwambii masomo mengine faraidhi na mengineyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyafahamu haya, kuwafahamu wanafunzi wa mashekhe na vile vile kuwafahamu walimu wa mashekhe. Na jambo la tatu ni kufahamu kazi ambazo amezifanya. Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala Ameandika vitabu takriban 23. Kaandika vitabu takriban 23. Na hivi vitabu vyake viko ambavyo vimechapishwa vinapatikana katika miji yetu na vingine havipo katika miji yetu. Miongoni mwa vitabu vyake mashuhuri ni Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Kitabu hiki asili yake kina juzuu 8. Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan asili yake kina juzuu 8, lakini humu mwetu hupatikana mjalladi mmoja, lakini asili yake ni juzuu 8. Na vile vile katika vitabu alivyoandika ni Taysir Al-Latif Al-Mannan fi Khulasati Tafsir Al-Quran, kina juzuu 3. La, hakina juzuu 3, mjalladi mmoja. Hii ni tafsiri ya Qur'an au ni vitabu ambavyo vinafungamana na tafsiri ya Qur'an. Hii Taysirul Karim Ar-Rahman na Taysirul Latif Al-Mannan. Na akaandika vitabu kuhusiana na hadithi kama vile kitabu Bahjatu Qulubil Abrar wa Qurratu Uyuni al-Akhyar fi Sharh Jawami' al-Akhbar, katika vitabu vya hadithi. Na vile vile katika upande wa aqida akaandika kitabu Al-Qawl as-Sadid fi Maqasid at-Tauhid, Su'alun wa Jawabun fi Aham al-Muhimmat, na vile vile kitabu At-Tawdih wal Bayan li Shajarati al-Iman. Hivi ni vitabu vinafungamana na masala ya aqida. Na ama katika masala ya fiqh ameandika kitabu Manhaju Salikin ambacho ndio tuko nacho hapa na tutakitolea maelezo. Na vile vile katika upande wa fiqh ameandika kitabu Al-Mukhtarat Al-Jaliyya fi al-Masail al-Fiqhiyya, na vile vile kitabu kingine Al-Irshad ila Ma'rifati al-Ahkam, na kitabu kingine Al-Munadharat al-Fiqhiyya, na kitabu kingine Nuru al-Basair wal-Albab fi Ahkam al-Ibadat wal-Muamalat wal-Huquq wal-Adab. Hivi ni vitabu vya fiqh. Na vile vile akaandika vitabu katika upande wa usul al-fiqh na al-qawaid al-fiqhiyya, kama vile kitabu al-Qawaid wal-Usul al-Jami'a wal-Furuq wat-Taqasim, na vile vile Risalatun Latifatun Jami'a fi usul al-fiqh al-muhimma, na Tuhfatu Ahli at-Talabi fi Tajrid Qawaid Ibn Rajab. Hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo Sheikh ameviandika katika fani hizi, katika tauhidi, katika fiqhi na katika usulul fiqhi wal qawaid al-fiqhiyya. Ama kuhusiana na mauti yake, Sheikh alifariki mwaka 1376 akiwa na umri wa miaka 69. Sheikh alifariki mwaka 1379 Hijiria. Tayib. Ama kuhusiana na kitabu chake hiki Manhaju Salikin ni kitabu mashuhuru. Asili ya kitabu hiki Sheikh aliandika kwa ajili ya watoto wadogo katika madrasa yake alipokuwa akifundisha, aliandika kitabu hiki kwa ajili ya watoto wadogo wale wenye kuanza kusoma fiqh, na akawa anawalakinisha na kuwahifadhisha kitabu hiki. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni mukhtasar, hakijaelezea mambo kwa undani.
Na kuna baadhi ya milango hakuitaja kabisa kwenye kitabu hiki kwa sababu wale ambao amewalenga ni wale ambao wanaoanza kusoma fiqh. Mfano katika vitu ambavyo hakuvitaja, hakuweka kitabu al-adhan wal-iqama, hakuna kitabu al-adhan au babu al-adhan wal-iqama, hakuweka mlango huo. Vile vile katika upande wa mirathi hakuelezea mirathul khuntha, mirathi ya mtu ambaye ana maumbile ya aina mbili, yani kwa lugha nyepesi wanasema jike dume. Hakuelezea mirathi yake. Vile vile hakuelezea mlango wa itikaf kwa uwazi. Vile vile kitabu al-jihad hakuelezea masala ya jihad na masala ya jizia. Katika upande wa hududi hakuelezea haddul muskir, haddi ya mlevi. Kwa hiyo kuna vitu vingi Sheikh hakuvielezea kwa sababu wale ambao wamelengwa kwenye kitabu hiki ni watu wenye kuanza sasa. Yani kule kwao huko alipoandikia kitabu hiki ni wale watoto wadogo, si ndio? Hapa ndo tunafahamu kwamba mustawa ilmu baina sisi na wao ni tofauti kabisa. Hichi kitabu kimeandikwa kwa ajili ya watoto wadogo wakihifadhi. Sisi huku tunasoma watu wazima. Tena huenda ukasoma kuna baadhi ya ibara humu tutazikuta kama hujatuliza kichwa pia huwezi kuelewa. Na kitabu hiki kinasomeshwa katika misikiti, katika madaris nyingi kinasomeshwa. Na huenda pia ukakisoma baadhi ya milango sielewe. Tayib. Kitabu hiki Manhaju Salikin kimeshereheshwa. Sharhi ambazo mimi ninazijua ziko sharhi nne. Kuna sharhi ya Manhaju Salikina cha Dr. Suleiman bin Abdullah Al-Qusayr, na vile vile kuna Ibhajul Mu'minin sharh Manhaj Salikin cha Al-Jibrin. Hiyo ni sharhi ya pili ambayo naifahamu. Na kuna sharhi nyingine inaitwa Ghayatul Muqtasidin sharh Manhaj Salikin cha Ahmad bin Abdurrahman Ar-Rumani. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Ad-Dalilu ala Manhaj Salikin. Hicho kimekusanya dalili tu, yani dalili masala ambayo Sheikh ameyataja lakini hakuyatolea dalili, kwa hiyo zikaandikwa dalili zake. Ad-Dalilu ala Manhaj Salikin cha Abdullah bin Za'ali Al-Anzi. Pia kuna sharhi nyingine inaitwa Salwatu Sailina sharh Manhaj Salikin. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kutafuta vitabu hivi akawa navyo, ikawa anapata faida kupitia vitabu hivyo, ni bora zaidi ikiwa uwezekano huo upo. Chapa ninayotumia mimi ni chapa iliyoandikwa, iliyotolewa na Darul Watan, lakini yangu mimi ni kopi. Darul Watan ambayo ni Ar-Riyadh. Hii ni chapa ya pili iliyotolewa mwaka 2002. Chapa hii imefanywa tahqiq na Muhammad ibn Abdul Aziz Al-Khudairi, na chapa hii imefanywa tahqiqi kwa nuskha ambazo nuskha moja imeandikwa na Sheikh mwenyewe kwa mkono wake, na nuskha nyingine imeandikwa na mmoja katika wanafunzi wake.
Na ndio chapa ambayo kwa sasa inamilikiwa na watoto wa Sheikh wenyewe. Nazungumza hivi kwa sababu hizi chapa mlizokuwa nazo nyinyi hizi mimi ninazijua. Sawa? Sisi huku Tanzania tuna tatizo la chapa za vitabu, kwa sababu chapa tunazoletewa nyingi zinakuwa ni feki, chapa feki. Utaka kujua kama hii chapa ni feki unafanyaje? Utaamini vipi kama hii chapa ni feki, sio original? Nani anaweza kutuelezea kidogo? Utajua vipi kama hii chapa si feki au chapa original? Kuna kipimo gani utatumia? Mwaka uliotolewa ndio utajua kwamba hii ni original au fake. Mwingine nani anaweza kujaribu? Au nyinyi hamna vipimo vya kununua vitabu? Ukifika kwenye duka la vitabu, kitabu fulani nataka, wapewa, ondoka zako. Hamwangalii hii ni chapa ya wapi, imehakikiwa na nani. Huo ni msiba mkubwa, msiba mkubwa sana. Na ndio maana utanikuta wakati mwingine mimi niliamua kupiga kopi, nikatumia kopi hii, afu nikaa hicho sikinunui. Simaanisha kwamba na nyinyi mkapiga kopi sawa na hivi msifinunue, hapana. Wanafunzi wanatakiwa wapewe ilmu na maarifa kuhusiana na ununuzi wa vitabu na uchaguzi wa chapa. Na katika miji yetu jambo hili linakuwa ni gumu kwa sababu chapa original ni ghali, ghali sana, si kidogo. Huenda hii chapa mnanunua shilingi ngapi? 5,000, si ndio? Mkiletewa original ikoza shilingi 30,000. Alafu ni mjaladi mmoja tu, sawa? Au kwa uzio 25,000. Sasa wewe angalia baina ya 30,000 na au 25,000 na baina ya 5,000. Sasa katika vitu ambavyo vinasaidia kufahamu chapa hii ni original au ni chapa feki, kwanza ni kuangalia ni nani aliyehakiki hiyo chapa. Man muhaqqiq alkitab, ni nani aliyehakiki kitabu? Kwa unaweza ukachunguza chapa uliyokuwa nayo, muhaqqiq ni nani, ukakosa, hakuna muhaqqiq. Utakuta tu imeandikwa tab'atun muhaqqaqa wa munaqqaha, si ndio? Wa mukharrajatu al-ahadith bi ahkami Sheikh al-Allama Muhaddith Nasiruddin Albani, bas, pamoja na jina la taasisi au kampuni iliyochapisha cha kitabu kama Daru Umar ibn al-Khattabi, Daru hivi, Daru fulani, Daru fulani, bas. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufahamu man haqqaqa hadhihi tab'a, ni nani aliyechapisha hii chapa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukifungua katika mukaddima wa hiyo chapa hiyo, yule muhaqiqi yule, kuna maelezo atakuambia, kuna maelezo atayaandika kwamba hii chapa nimehakiki mimi kupitia nuskha fulani, nuskha hiyo nimeitoa kwa fulani. Mfano kwa hii chapa ambayo mimi niko nayo, katika ukurasa wa 6 anasema hasaltu bihamdillahi ala nuskhataini khatiyataini min alkitab, mimi nilipata kwa kumhimidi Allah nuskha mbili zilizoandikwa kwa mkono, khatiyataini min alkitab. Amma nuskhatu alula fahiya bi khatti ash-shaykh, amma nuskha ya kwanza niliyokuwa nayo mimi Ni nuskha ambayo imeandikwa kwa khati ya Sheikh mwenyewe, yani muallif mwenyewe wa kitabu. Sababu hivi vitabu asili viandikwa kwa mkono, kisha baadaye vikahamishwa kutoka katika mkono vikija katika mashine kama hivi. Kwa nuskha ya kwanza yeye aliyoitegemea kuhakiki hichi kitabu ni ile ambayo iliandikwa na Sheikh mwenyewe. Wa amma nuskhatu thaniya fahiya bi khatti ahadi talamidhi Sheikh. Nuskha pili ni ile ambayo iliandikwa kwa khati ya mmoja wa wanafunzi wa Sheikh. Sawa? Kwa hiyo njia ya pili ya kufahamu usahihi, yani uzuri wa chapa, yule muhaqiqi yule anatakiwa atoe maelezo kwamba amehakiki kitabu hiki kwa kutegemea cha nuskha gani, na hiyo nuskha ameitoa wapi. Sawa? Lazima maelezo hayo ayatoe na kuhakikisha ya kwamba ametumia nuskha fulani. Anatakiwa aweke au inapendeza aweke baadhi ya sehemu, sawa, za ile nuskha ile, atapiga kopi yake ataibandika pale kukuhakikishia wewe ya kwamba nuskha hii ni kweli mimi niko nayo. Sawa? Mfano kama unaona hivi, ushaelewa? Anakuwekea hivi kwamba mimi kitabu hiki nimekihakiki kupitia kitabu kilichoandikwa kwa mkono na shekhi mwenyewe, anakuwekea pale. Hii ni katika vitu ambavyo vinasaidia kiasi fulani kujua kwamba chapa naitumia mimi imehakikiwa tahqiqi al-ilmi. Hivyo vya kwenu havipo hivyo, si ndio? Kwa jitahidini mnaponunua vitabu, sawa, kuchunguza hilo jambo. Japokuwa katika vitabu tunavyonunua katika maduka ya vitabu hilo jambo halipo, kwa sababu wafanyabiashara wanaangalia wateja jinsi walivyo, ndio wanaleta nini bidhaa. Ukiwa na wateja mnapenda bidhaa feki, mnaletewa bidhaa feki. Lakini kama wateja mtapenda bidhaa original, yeye shida yake ni pesa, ataleta bidhaa original.